Married, Mwesh?
Me, I'm married.
You're married?
Lazima ujipange.
Sasa Mwesh, my wife na spend time na wife saa ngapi, Mwesh? 3 hours. Na ule omugusi.
Unajua nini? Acha nikwambie. As a man, you must make sure you take care of your house. Make sure your wife is comfortable 360 degrees.
60.
Your kids are okay. And at least one day of the week, you make sure you dedicate yourself to your family.
To family.
Yeah, because usikae mbali uitwe ango. But also,
You're very right on that. Do you hate music?
No, I love music. But I always go out. There are those clubs.
You go out?
Yes. I go to
We nenda hao Mwesh, wakati unajua watu wakikuwa nangi club wanatoroka mbio, wanasema, "Oh my God, hiyo imezimwa."
Wanafunga. Wanga navaa kofia na make sure pia nimeficha face yangu. Sometimes naweza pata complaint ya club fulani. Maybe iko Roysambu. Naingia tu incognito. Chini ya maji nimevaa kofia nimefunika hadi huku. Nitaingia huko ndani nikae na marafiki. Okay, I don't take alcohol, but I'll order water. If I'll be accompanied with friends who take alcohol, they'll order their drink. And I'll just take my time, walk outside, see if it's true there is noise, excessive noise that is maybe leaking out of that establishment.
That is still at.
And also the neighbor who makes the complaint, I'll also try walk towards their houses and yeah, najisikilia mi mwenyewe.
To also just get a first hand.
So iko ama haipo.
Hii kelele iko ama haiko?
Because sometimes people are malicious. You find there's someone who is fighting your business. He can always use the government by giving false information to try and fight them. So if you see us going to a place, we must have facts. So nikienda huko naweza, I always go out, but also where I go out to party is clubs which are soundproofed and there are specific around three joints which I visit within Nairobi.
And that you've not gone for work duties, that is today is mimi nataka tu kuhang out na maboys.
Yeah. Ile tu maybe nimemaliza operation ya Friday around saa 8 hivi, natoka napitia huko.
Kidogo kidogo umeingia kijani.
Kidogo kidogo hivi by 4 natoka naenda kejani na lala.
Do you ever receive, what is the worst threatening message you've ever received from somebody? Because I'm sure you've been really threatened a lot.
You see, on messages ni ile tu mtu anakutusi. Someone just wake up anakuita yani anakuambia wewe hautamaliza mwaka. Sasa nashindwa, nilimaliza mwaka
Si mwaka ndio hiyo
iliisha
na tumeingia mwaka mpya nyingine.
na niko ingine na nitaimaliza kwa majaliwa ya Mungu.
Na utaimaliza.
So those are the messages mtu anakuandikia tu from nowhere, but ni kuuza uoga and hatununui uoga. And as government officers, if you are serving and doing the right thing, just continue doing it.
Just continue doing it.
Usinunue uoga.
Na kanisani, kwa sababu nimeona pia makesha pia umezituliza.
Ile shida iko hii Nairobi. But then niwaambie,
Makanisa ni ngapi kwanza? How many churches do we have? Because I'm pretty sure now you almost have the clear statistics.
there are so many. There are so many. I don't have the exact statistics, but churches are so many and they are competing. There are people, sometimes I appreciate them, like Pastor Ng'ang'a. His church is within CBD. There's no one there who will complain on Sunday.
Hakuna kelele.
And I've never heard complaints from that church. Whenever they are kesha, sijaisikia complain, mtu amecomplain kwamba Pastor Ng'ang'a amewapigia kelele.
Na kelele.
Na si eti namsifu, but ni kwa sababu ama Bishop Margret Wanjiru yake iko CBD.
Pale GM.
Lakini wengine mtu anakuja kwa estate kama gorofa ni gorofa 4, first floor ameweka church, spika zote ameelekeza kwenda nje.
Ah.
Kuna nyingine nilienda pale Landimawe, mtu ameweka kanisa katikati ya nyumba zile za mabati. Hii ni nyumba za mabati zimefuatana hivi kama 20 units at the center, kanyumba kadogo hivi ameweka, alafu speaker ile amplified ameweka kwa next to the neighbor ambaye analala hapo hapo, ndio kitanda yake iko, analala hapo na mtoto, kelele yote.
Little at the center of it all. Haki ya Mungu.
Alafu akienda kuambia please, Punguza kelele tuweze kulala, ama mzime mziki. Wanawaambia nyinyi ni mapepo, nyinyi ni mpendi Mungu, nyinyi ni shetani, wanawakejeli. Sasa najiuliza hivi, kati ya neighbor na huyu pastor, nani ndio pepo? Nani ndio shetani? Mwenye anatesa neighbors ama hao neighbor wenye wameenda kumwambia haki yao kwamba usitupigie kelele?
Ama pasa hujawahi kuchapa hakimu wetu. Unajua mimi naogopa naangalia.
Kwanza
Tunakutoa pepo, mashiri ya pepo toka.
wametukemea. Kuna wale wakinikemea mimi nawaambia soma Matthew chapter 6 verse 5.
Pia umejiami. Hadi pia kuja na pepo unasema uko ready.
Nakwambia unaweza ingia kwa nyumba yako ujifungie, ama pale ndani mjifungie, muombe pole pole.